Tucheze.
Tililini hatuchezi. Tililini hatuchezi. Hii ndio Yanga bwana.
Imetoka lakini
Ile tarehe watacheza wao. Nikupangie listi. Kikosi chao.
nipangie.
Namba 1 Wallace Karia, namba 2 Steve Mguto, 3 Almas Kasongo, kitasa hicho. Kama Shabalala tu daladeki. Mpeleke kibisawala wako one kama atapita pale. Kibisawala wako mpeleke kama atapita kwa Steve Mguto pale. Apiti.
Tuendelee namba 9.
Namba 9. Bodi ya ligi.
Ndio kikosi chao.
Hey.
Ila kikosi cha Young Africans ya kieni.
Atwendi. Tuambie tu wana Simba, ni nyakati zenu za kwenda kama tulivyoenda sisi, nyinyi hamkuja. Kwa hiyo tarehe iliyopangwa 15 tarehe Juni mtakwenda nyinyi, sisi wakati huo tukiwa maskani tunafanya mazoezi yetu, tunafanya mambo yetu. Hey.
Kucheza kwa zamu.
Ya, waende. Sisi tulipowataka hawakuja. Wao tulipowataka sisi hawakuja.
Hawakutokea.
Sasa hivi wanautaka.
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 Wameshajipata.
Wamejipata wao wanautaka sasa hivi.
Wanautaka mali.
Kama wanautaka sasa hivi sisi hatuko tayari kuwapa. Ya.
Hamutoi.
Hatutoi.
Sasa msipoutoa mnakatwa alama.
Sio shida zetu. Yaani sio tu kukatwa alama. Yaani hata kutuondoa kwenye nchi hii, kwa sababu tunajua wanaoongoza mpira huu wa nchi yetu hawatupendi na hawatutaki. Wana chuki, wana fitina, wana roho mbaya dhidi ya Yanga.
Kiaje sasa? Kiaje sasa kapteni?
Sisi tuko tayari kwenda Zanzibar, Pemba.
Mkacheze.
Gombani sisi tukakae. Hii kwa sababu Yanga iko kote nakubalika. Nimeona comment za watu wa Burundi wanasema hata sisi tunaungana na nyinyi.
Mpaka watu wa Burundi.
Nyinyi Tanzania mmekuwa na mpira uliokuwa bora, mmekuwa kivutio katika hii Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwa vitendo vinavyoendelea hata sisi tunaungana na nyinyi.
Ila Kapteni Kizinga, nyie kwa ukubwa wenu tu, huyu si mdogo wenu, mkubali tu mcheze, mwa mwingine aendelee. Nyie si wakubwa, onesheni ukubwa wenu Kapteni Kizinga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine unatakiwa kusimama vyema katika kuokoa mpira wa nchi yetu. Unataka kuendeshwa kidikteta. Kuna vilabu vidogo vidogo vinaonewa, hakuna mtu wa kuvisemea. Kuna vilabu vingi vinapata shida, hakuna wa kuvisemea. Lazima tukubali tunakwenda kuokoa mpira sasa. Tusimame katika sheria zilizonyoka. Mfano mzuri, angalia ligi ya Uingereza. Ligi ya Uingereza imenyoka hivi. Haijalishi wewe ni Man U, wewe ni Arsenal, wewe ni nani. Ukikutana na Watford anakupasua tu. Haijalishi una ukubwa kiasi gani, hata kama uwe umeidhamini, unapasuka tu kwa namna yoyote.
Ila kwa nyie hiyo haipo.
Hapa Tanzania hamna.
Tunaanza kwa nyie.
Angalia mechi ya Simba na Mashujaa, ilikuwa ni mechi ngumu kwao ule mfupa. Lakini man of the match amekuwa Kefa Kayombo. Unampita mtu kama unakutana na mtu kama tuseme nani, Kagoma. Kiungo unamkuta Kagoma. Nyuma yake unakutana na mtu ambaye yuko Hamza beki. Unamalizana na Hamza ili uende ukakutana na Pinpin Kamara. Unakutana na Chumba, unakutana na Chumba Kefa Kayombo.
Kiko nyuma.
Yaani kabla kumfikia Pinpin Kamara unakutana na Kefa Kayombo. Ufungi wewe.
Kwani ni mchezaji wa Simba?
Kefa Kayombo dimba la juu pale. Yaani kitasa beki. Yuko Kefa Kayombo. Yaani ili umvuke Hamza lazima ukutane na Kefa Kayombo, beki la mpira. Alafu huku pembeni kabisa unakutana na wale malazimeni wake wale.
Wametulia.
Ufungi.
Hautembei.
Kuna Kefa Kayombo pale. Kuna Hamza. Unamfungaje Pinpin Kamara?
Ila hawa bodi ya ligi mpaka sasa bado hawajatoa ile statement watu wengi walikuwa wanaisubiria, kwa nini mechi iliahirishwa na kwa nini imepanga Juni. Mpaka sasa bado haijatoka. Na jana Young Africans mlitoa taarifa kwa umma, na kwenye taarifa yenu mlisema kuna baadhi ya vilabu vinapendelewa. Hii inaonyesha hawa wanaopendelewa mliwagusa hawa, au kuna wengine wanaopendelewa kwenye nchi hii?
Na hili tunaomba tuwaweke wazi wa Tanzania ili wajue. Waelewe kwamba Engineer Hersi na wanayanga wote kwa nini wanaamua kufanya hivi. Kwanza wajue Dar es Salaam Young Africans sisi hatumhofii Simba na wala hatumuogopi. Sababu miongoni mwa timu ambazo tumezinyanyasa, tumezipiga tunavyotaka, tumezifanya tunavyotaka ni pamoja na Simba.
Mmeifanya mnavyotaka nyinyi.
Tunavyotaka. Na miongoni mwa watu ambao tunawaona kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba timu zilizodhaminiwa na GSM ndo zimeipatia Yanga magoli mengi, lakini ni kutokujua. Msimu ulioisha miongoni mwa timu ambazo zimeipa Yanga magoli mengi ni pamoja na Simba. Wa kwanza alikuwa ni KMC, alitupatia goli 8. Wa pili amekuwa ni Simba, ametupatia goli 7. KMC anadhaminiwa na GSM, Simba anadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo ni darasa huru ambalo halihitaji mambo mengi. Watajifunza, wataelewa. Nataka tuwaambie tu kweli kwamba Yanga sisi viongozi wetu, una Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, Ni mwenyekiti wao, amekuwepo hapo kwa ajili ya kuviunganisha vilabu vyote. Huyu ni kijana ambaye amenyoka. Adhima yake ni kuokoa sheria za mpira wa nchi. Adhima yake ni kuzilinda kanuni ambazo zilikaa zikatengenezwa na watu. Je, tuishi kwenye mpira wa kanuni na sheria au tutoke tu nje ya kanuni tuvuruge vuruge? Hatuwezi kuishi huko. Lazima tuishi ndani ya mstari ulionyoka. Kwa hiyo Engineer Hersi pamoja na wanayanga, lengo letu sisi ni moja, kuunyosha mpira. Hatuchezi ndo bango lililotawala katika nchi yetu, ndo bango linaloendelea. Na kwa nini hatuchezi? Kwa sababu sheria na kanuni za mpira wetu hazitaki kutekelezwa.
Hawataki kutekeleza.
Lakini kama wangekuwa wamenyoka, sisi tumetoa maombi. Hatuwataki baadhi ya viongozi ambao wametuharibia mpira wetu, baadhi ya viongozi ambao hawataki kutenda haki katika timu zote. Hatuwataki hawa. Kuna haja gani ya kukaa na mtu kama Mguto? Mguto mwenyewe anajitokeza hadharani, anasema tumefurahi.
Kafurahishwa na yale maamuzi.
Furahi kuona walikoenda kasi wamerudishwa. Yaani wameenda kasi wamerudi resi. Kwa amefurahi. Angalia tunaendeshwa na viongozi wa namna gani? Viongozi wa kaliba ya aina gani? Kwa hiyo hatutaki sisi kuongozwa na watu wa design kama hii.
Watu wakasema hapo hapo Kizinga kuna hao viongozi wamepitisha udhamini wa vilabu nane, hao viongozi ambao leo nyinyi hamwataki.
Tena waongeze wengine, kwa sababu hii TFF, bodi ya ligi, wale wanahitaji wapate pesa za uendeshaji wa vitengo vyao. Na nataka nikwambie katika hilo hilo, ili ujue kwamba yule wanayembeba kawatawala kichwani mpaka kawatia umaskini. Mimi naamini TFF bodi ya ligi wote njaa.
Bodi ya ligi kiaje Kizinga?
Wote ni njaa. Na mtoto mmoja huyu ndio kawatia njaa. Simba.
Kiaje kawatia njia kati anafanya vizuri, kuna fedha zinaingia.
Asante. Na akawatia njaa kwa sababu moja. Wewe ni baba. Kuna mtu anataka kuja kuwekeza kwako. Sawa? Amefuata taratibu zote na vigezo vyote. Wewe unatakiwa uchukue pesa, kwa sababu ni pesa ambayo imenyoka kihalali. Sawa? GSM anakuja kuwekeza katika ligi ya Tanzania, unatafuta mdhamini mwenza. Mdhamini mwenza katokea na umejidhihirisha, yaani umemkagua, umeona kwamba ana vigezo vyote, anafaa. Unaingia naye mkataba, alafu mtoto mmoja mtukutu ambaye wewe unampendelea anakataa, baba hizi pesa rudisha, nao unarudisha. Sikakutia umaskini huyo, sikakutia njaa. Kwa hiyo Simba ndo wamewatia njaa TFF mpaka kufikia hapo walipo.
Kufikia hapo.
Hey. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa yule mtoto ameanza kuwekeza TFF na sasa hivi amewekeza TFF, anawaendesha TFF, anawapangia bodi ya ligi nini cha kufanya, tutakuwa tuko sawa.
Na maamuzi
Sababu leo hii tunaona maamuzi yanayofanyika viwanjani. Mfano tukio la jana, Pinpin Camara anamsukuma mchezaji kwa timu nyingine. Imagine kwamba Mashujaa au JKT ndo wangeenda yani golikipa wa JKT angemsukuma labda Kibu Denis pap akadondoka chini, nini kingemkuta?
angeadhibiwa
Kwa nini wa JKT hakuadhibiwa? Kwa hiyo tunaposema kwamba hawa watu wapo kwa maslahi fulani, tunakuwa tuko sahihi. Na nikwambie tu, na nikuibie siri tu, kitu usichokijua, tayari faili limemfikia Mheshimiwa Rais.
kwa hivi vinavyoendelea vyote. Sasa hapo hapo kwenye faili kumfikia Mheshimiwa Rais, mpira na serikali havichangamani. Why mpaka mmeenda kwenye ngazi ya juu kabisa, Captain Kizinga?
Kuna wakati lazima kwanza ujue sisi wote tuko chini ya serikali, tuko chini ya mamlaka zetu kuu, sawa? Na lazima tuishi kwa misingi iliyonyoka, tufate taratibu na sheria za nchi, tusivunje sheria. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna kitu hakiko sawa na kimeshindwa kurekebishwa, lazima uende kwenye malalamiko. Malalamiko yetu sisi tumeona tufikishe pale, Mheshimiwa Waziri anayo, na tumeona tuende mbele zaidi mpaka kwa Mheshimiwa Rais, tumpelekee na vielelezo.
Vyote.
Yaani unaenda kwa Mheshimiwa Rais unamwambia kwamba angalia hii video, angalia hii ni sauti ya Kefa Kayombo,
Kumbe mnavyo na hivyo.
hii ni sauti ya Jafet Smart, hii ni sauti ya Mguto, kiongozi wa mpira anasema 1 2 3, kauli ambazo sio za mpira. Vipi? Tuko sawa?
Kuna nini hapa?
Kwa tuseme wazi kwamba tupo kwa ajili ya kusimamia sheria za mpira na tutaziokoa tu. Vita ni kubwa.
Kizinga ikiwa viongozi wa Young Africans watapeleka timu, nyie kama influencer na mnawasemea mashabiki ambao wako nyuma, kuna maamuzi mtawachukua au mtawachukuliaje hao viongozi? Maanake nyie ndio ni Yanga yenu.
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho hujui na Watanzania wakielewe. Viongozi wetu Engineer Hersi pamoja na wakina Arafati na wengine wote walioko kwenye jopo lile, wale pale na wanachama, tunaongea lugha moja. Lugha moja Kwa hiyo ukiona timu imepelekwa uwanjani, kwa hiyo tumekubaliana wote. Ni lugha moja imesema, ni sauti moja imesema. Kwa hiyo pamoja na utulivu wa engineer, pamoja na utiifu wa engineer, pamoja na utendaji wa kazi uliokuwa umenyoka, pamoja na heshima aliyokuwa nayo engineer dhidi ya wanachama wake, tunaongea lugha moja.
Mkiona mmepeleka, je, mmekubaliana?
Tumekubaliana.
Hamna masuala hao engineer
Yaani ukiona engineer ameruhusu, wote tumekubaliana. Tuko kwenye mpango mkakati mmoja. Lakini nikwambie tu, viongozi wa mamlaka ya soka ambao tumesema hatuna imani nao, tuko sahihi kabisa. Kama kiongozi anajitokeza kuongea maneno hayo ya dhihaka kwa viongozi wa mpira, wewe unasemaje? Uwe na imani na mtu kama huyo? FIFA wanatutaka sisi tuwe na barua ya nakala ya hukumu iliyo ya kesi ya ndani. Barua tumepeleka, wao wameweka mfukoni. Unategemea nini? Alafu twende kwamba tuna watu hapa. Unategemea nini?
inakuwa shaka.
Shaka.
Okay, shukrani.
Asante sana.